Mambo ya Marekani hayo. Marekani kumeamka. Ubaya ubwela.
Yaani nitajifanya mgonjwa ofisini kesho siendi, kesho
Ah! Sikia mama huyo. Ana DM. Aya! Jamani, wababe hamtutishi tena. Wababe hamtutishi tena. Ah! Eh bwana, Marekani ndio kuna siri kubwa jamani. Hata jamani kama mambo ndio yako hivyo, hao ndugu zetu wakiendaga China wanatuambia, wanatuonyesha hoteli walolala. Niko 5 star, angalia naamka. Mbona hii Marekani hajatuonyesha hoteli alolala huyu ndugu yetu? Tunamwona asubuhi tu akipiga kelele mitaani basi. Mara kapewa gari kaendesha kashuka kajirekodi. Mbona hajatuambia nyumba gani analala? Ah! Sikia mambo yanazidi kuibuka hayo. Mambo ya Marekani hayo. Marekani kumeamka. Ubaya ubwela. Oyo, tuacheni mnatuambia sisi tulikuwa tunachukua vya watu, tunavuta sigara bwege. Angalia Ulaya hiyo. Aya. Jamani jamani, wengine si ndugu zetu kabisa tuko nao kwenye makampuni hao. Ah.
Niandikie visa unitumie pia na nauli nije hapo haraka sana again.
Ah. Jamani jamani, magorofa sitaki tena kujenga gorofa. Nimeapa, sitaki tena kujenga gorofa alafu kumsikia mtu ananiambia njoo kwangu gorofa namba 1. Wewe nitakutoboa jicho. Sasa hivi nikitembea ninapanga, narudi maisha yangu ya zamani. Sasa hivi nikitembea nina kubwa. Eh bwana, sasa hivi nina simbe la Kimasai. Hii, angalia mambo yanazidi kuibuka. Jamani jamani jamani, Marekani. Angalia mtu huyo. Ah ah. Sikilizeni.
Yaani nitajifanya mgonjwa ofisini kesho siendi, kesho
Ah! Sikia mama huyo. Ana DM. Aya! Jamani kumeamka. Ah! Sala pesa makaratasi. Jamani, mimi nitaendelea na kazi yangu. Nikichoka maisha narudia kuchukua vya watu, naendelea na kazi yangu ya makelele. Basi, oya, sitaki nimsikie mtu ananiambia sio ninaofa Marekani, ninaofa Msumbiji, nitakutoboa jicho. Mwenyeji huyo.
Pale tumlete Bitoke,
Ah! Jamani, nadhani majibu mmeyapata.